Kama nilivyokuambia, nitamtafuta mtu ambaye anaweza katupa feedback kidogo kwa nini tuko hapa na kuhusiana na hii picha ambayo mimi nimeishika hapa, ili tuweze kuzungumza matatu mawili. Kaka, habari yako?
Mzuri kiongozi.
Kwanza poleni sana kwa yote yaliyotufika sisi sote ambao tunaishi hapa Bowling Green na Kentucky.
Asante sana, tumesha poa.
Ya, nilitaka utuambie, tumebaki na picha tu na mpendo wetu aliyetutoka anaitwa nani kwa majina na ametoka katika ukoo gani? Kwa ufupi sana tu, chochote ambacho unaweza kutuambia kwa kuanzia, ili tupate cha kuanzia, ingawa kuna mengi tutakayoendelea nayo huko mbele. Asante, karibu.
Yeah, labda tu niseme kwa ninavyofahamu mimi, kwa taarifa nilizonazo kuhusu ndugu yetu aliyetuacha, kwa majina yake kabisa anaitwa Anzuruni Abwe.
Yes.
Hayo ndio majina yake, na ni Mbembe, ni Mkongomani wa kabila la Wabembe, wa familia ya Watombwe, na ni mwipwa wa Washimukinje wa Shibilemba.
Ndio.
Lakini pia mke wake pia ni Mshimukinje Mshibilemba.
Okay.
Naweza nikasema hayo ndio ninayoyajua kuhusiana na majina na kama ulivyouliza kwamba ametokea wapi.
Okay. Na umauti ulimfika lini?
Taarifa za kifo chake kabisa tumezipata tangu siku ya Jumanne, nafikiri Jumanne usiku majira ya saa 7 hivi, saa 7, yani saa 7 usiku.
Okay.
Ya tukawa tumepata taarifa zake kwamba ndugu yetu hatunaye tena, ametangulia mbele za haki.
Ndio. Asante. Na wewe kwa kumfahamu mzee huyu, labda alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka leo ametutoka, kwa ufupi?
Hapana, matatizo ya maradhi yake siyajui hasa vizuri.
Okay.
Lakini labda tutasubiri tupate taarifa rasmi kutoka familia. Watatuambia magonjwa ambayo yamesababisha kumfikisha kwenye umauti. Maana mimi sio mtu wa ndani kabisa wa familia, kwa hiyo siwezi nikajua ni ugonjwa gani hasa ambao ulikuwa ukimsumbua na ambao umemfikisha kwenye umauti.
Kwenye umauti ya. Alikuwa ni mtu mwenye sifa zipi katika ulimwengu kabla ya umauti kumfika?
Mzee Anzuruni ni mtu ambaye sifa yake kabisa ya kwanza ni mtu ambaye alikuwa ni mpole sana. Ni mzee ambaye alikuwa ni mpole, hata kama ukiangalia kwenye picha zake zote mtu mpole anaonekana, hata mkaa wake ukiona, tukiangalia tu hata picha unaona kwamba huyu mtu alikuwa ni mpole.
Ni mstaarabu ya.
Alikuwa ni mpole, alikuwa ni mzee mstaarabu, mnyenyekevu, mzee ambaye hana makuu, mzee ambaye alikuwa ni simple, hana tatizo na mtu. Kifupi tu ni kwamba alikuwa ni mzee ambaye ni mzee wa watu.
Yeah.
Ni mzee mtu mzuri ambaye tena alikuwa ni ameshikamana sana na mambo ya familia, yani ya undugu.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa anajua sana undugu.
Ya ndugu. Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu hata wa kamati zetu za ule umoja wetu wa Wabembe.
Yeah.
Ya, alikuwa ni mzee ambaye alikuwa karibu sana na kamati zetu, mshauri, na ni mzee pia ambaye alikuwa ni niseme kwamba ambaye alikuwa na upeo wa kufikiria mambo makubwa ya kimaendeleo.
Yeah. Ya kimaendeleo, creator and activity.
Ya, ndio.
Yeah.
Ya, alikuwa mtu ambaye alikuwa creative.
Yeah.
Sababu hata hapa hivi alikuwa ni mwenyekiti wa association fulani ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ni mwanzilishi wa association hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Araki. Yeye ndo alianzisha na yeye ndo alikuwa kama kiongozi au niseme naweza nikasema mkurugenzi wa association hiyo.
Okay, asante. Labda ungejitambulisha kwa watazamaji wetu wa Manye Media, wewe unaitwa nani na tutaendelea na mengi.
Mimi kwa majina naitwa Ben Horedi Mileba Wandakala.
Okay. Wandakala. Asante Mr. Benny, nashukuru sana kwa support yako fupi ulionipa, na pia usinichoke kwa sababu inawezekana huko mbele pia nikapata wasaa mwingine wa kuweza kukuuliza mawili matatu.
Hakuna shida, karibu tena, tuko pamoja.
Asante. Mungu akubariki sana.
Asante kaka.
Ebane, kama nilivyokuambia watu bado ni wengi na bado tuna picha ya mzee, na mpaka tutakapokwenda kwenye malaloni Tutajua nini kina happen na historia yote tutaipata kupitia Manye Media ya mzee Abwe Anzuruni. Kama ilivyo, nitakwenda kukutana na wengine wawili watatu ambao wanaweza katuhadisia ili tuweze kupata kwa upande wa kina mama pia. Kama mimi nafikiri tu director tuelekee kanisani, ndipo tutakapokutana na watu wengi na tunaweza tukapata vingi kupitia hizo ambazo tunazozihitaji. Asante kwa muda huu.